Former Prime Minister Raila Odinga says he will not be stopped from condemning the corrupt cartels in the Jubilee government. Raila, Baringo Senator Gideon Moi and Nandi Hills MP Alfred Keter say there was a need to address runaway corruption in Kenya. Speaking at a funeral of former KANU leader Sarah Jemutai Saina, a close friend of retired President Daniel Moi, Raila now says that he will shift the focus to politics of environmental protection, adding that the country cannot be turned into a desert.
Ni Yesu Kristo ambaye sidhani kuna kanisa ingine hiyo hairuhusiwi kwa neno la Mungu. Vijana wa
Karibuni Nandi.
Kuna wengine ambayo wanachimba mabwawa na kuchukua maji kutoka hapa kupeleka ng'ambo ingine. Hiyo ndio siku hizi mimi napinga, ati tuhifadhi mazingira yetu, maana yake tusipohifadhi nchi yetu tutakuja kuwa kama jangwa. Sawa, hiyo ni ukweli, haiozi. Nasema Kenya imechafuka kwa mambo ya ufisadi. Hiyo ni ukweli kama ile ya Galileo.
Effort to fight this vice, because if we do not, it's going to eat the very basic social fabric of society.
Wakati nilisema NYS kuna wizi mwaka wa 2014, 2015, wengi walisema Keter ati ametumwa na watu wa kuharibu serikali. Lakini mliona juzi watu wakitangaza hadharani wakisema waliweka pesa kwa magunia wakibeba kutoka Family Bank wakipeleka kwa manyumba mwao.